Mimi nimeona huyu Soprano akicheza na katiba. Unajua hata ukiwa profesa ukae na mtu ya standard 2 kama Sudi ama Kibet Faruk, akili yako inateremka inakuwa ya Sudi ama Faruk, si ndio? Hii Soprano anasema ni profesa, anasema ati katiba ya Kenya ati inasema two term. Iko kitu kama hiyo? Unajua kwa biology kulikuwa na process mbili, moja inaitwa diffusion, ingine inaitwa osmosis. The movement of high concentration to low. Sasa hii Soprano kwa kukaa na akina Sudi, ile akili yake imekuliwa na akina Sudi, ameteremuka, ameenda chini. Wewe Soprano, the Constitution of Kenya says that a president is eligible not more than two terms. Finished. Haisemi lazima uende term mbili, inasema you can only go for two. The same constitution says there shall be an election every 5 years. So unaweza chaguliwa first term, term ya pili ufukuzwe, si ndio? So wewe Soprano, wewe unajiita profesa, wacha nikuelimishe kidogo, because hii kukaa na Sudi na Faruku imekuletea hasara kubwa. You are embarrassing us here in the mountain. You are reasoning like a standard one child. You are reading the constitution upside down. The constitution says a president is eligible for a maximum of two terms. But there is nowhere the constitution of Kenya says you must go for two terms. The same constitution says there shall be an election every, and hence on 10th August, there shall be another general election where your boss will be one term. If the framers of the Kenya Constitution wanted somebody to go for 10 years, ingesema president aende miaka 10, lakini ilisema aende miaka 5, arudi kwa raia. Huyo mtu yako Kasongo alisema anataka one term, arudi kwa raia, asipofaulu, asipo perform, afukuzwe. And that is what has happened. Ameharibu Kenya, ameiba kila kitu, ameua watoto, amedanganya kila mtu, na ndio wa Kenya across the country, not just here in the mountain, they have decided William Ruto is one. So wewe Soprano, please don't embarrass us. You are our son. You are reasoning kwa kuketi na Sudi na Farouk has diminished your thinking. You are thinking like a standard one child, and you are reading the constitution upside down. So take time. Yeah? I still have your number. I'll send you an abridged version of what the constitution says about the election of a president. Yeah? And the term limit for the president. Si ndio? Hii Soprano ni bure si bure? Ni bonoko si bonoko? Ni aibu si aibu? You are embarrassing us. Even children, students are embarrassed by the kind of pronouncements you are making, trying to please William Ruto. You are reasoning like somebody who has never been to school or somebody who has never read anything. And you don't seem to even understand the constitution. And then you say you are a professor of law. Wewe umetuaibisha sana ndugu yangu. Yeah? Sisi tunakuombea Mungu akusaidie. Hii kukaa na Faruku na Sudi ni hasara. Na mimi ndio nilikataa kukaa na hiyo watu. Unajua hii Faruku na Sudi walikuwa karibu kuja karibu na mimi, nikaona watanifanya nikuwe mjinga. Watakula ile akili yangu wanipeleke mahali wako.